Na jamii kwa ujumla. Utuepushe na watu wabaya wenye rushwa ya waongo, wavivu, wambea na wanaoleta mifarakano na uhasama isiyo na tija. Tuunganishe na tuweke pamoja kama familia ili tunufaike na uwepo wa chama chetu. Ee Mola wetu, tunaomba haya tukiamini wewe ndiyo muweza wa kila jambo hapa duniani. Mtakatifu Ignatius, utuombee.
Amina. Basi tukae. Nimkaribishe tena mwenyekiti awakaribishe wageni.
Asante katibu. Naomba wageni kwa utambulisho wenu, tambulishe wanachama waweze kuwafahamu moja moja. Karibuni.
Kwa maendeleo ya jamii.
Kwa maendeleo ya jamii.
St. Ignatius.
Karibuni sana kwenye huu uchaguzi wa leo. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha salama, japokuwa tumepata changamoto za hapa na pale, lakini Mungu ni mwema, tumefika salama. Kwa mimi kwa majina naitwa Rehema Rajabu Senjobe, natokea tawi la Turiani A Morogoro.
St. Ignatius, kwa maendeleo ya jamii. Asanteni sana jamani. Kwanza kabisa naomba tuwape pole kwa kuwasubirisha kwa muda mrefu namna hii toka saa 4. Tunaomba tunashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Basi mimi majina yangu naitwa Goodluck Mtweve, natokea kituo cha makao makuu Dar es Salaam.
St. Ignatius kwa maendeleo ya jamii. Kwa majina naitwa Catherine Mtweve, natokea kituo cha Tumaini Jema, Dar es Salaam. Tumeongozana na mwanahabari wa St. Ignatius SACCOS anaitwa Gaspar Simon Chwavika.
Kipengele kinachofuata kuhusu taratibu zetu za uchaguzi. Hapa tunafanya uchaguzi wa siri. Kura tutapiga kwa mwanachama mmoja mmoja, sio ile kunyosha mkono. Tunapiga kwa mwanachama mmoja mmoja, na uchaguzi huu ni wenye haki. Kila mwanachama ana haki ya kupiga kura kwa kituo husika, yaani mwanachama kwenye tawi hili wanahusika kupiga nini? Kura. Tunaomba kila karatasi inayohusika, kama ni jina la katibu, andika jina la katibu ili tulisome kwamba huyu ni katibu aliyochaguliwa. Usiandike kwamba ndio. Tumeelewana? Yaani usiandike neno ndio halipo, ila lipo jina na hapana. Hilo tunapokea.
Hapo umesema kwa sababu uchaguzi unafanya siasa, wagombea wanaonekana hawana wapinzani.
Ndio.
Sawa. Sasa tukiandika ndio ni sawa, kwa sababu umesema kama hapo ndio tunajichanganya.
Aha, yani pale wanapokuwa wagombea wako mmoja mmoja, kura ni ya ndio au hapana. Ila maelekezo ni kuwa ile ndio uandike jina, si ndio.
Uandike jina.
Uandike jina. Hapana ndio itabaki kuwa hapana. Hapo sawa eh? Sasa kwenye kuharibika kwa kura ni pale ambayo mmoja alishaielezea. Hizi karatasi zipo, hii ni katibu. Bahati mbaya wewe unamtaka mwenyekiti aendelee au ndio huyu unamtaka, alafu kaandika jina yake kwenye karatasi ya katibu, hiyo umeharibu hiyo. Hapo tumeelewana. Lakini pia unaweza kaandika hapa jina la katibu sahihi ukaweka kwenye sanduku la mhasibu, pia unakuwa umeharibu. Kwa hiyo tuwe makini hapo. Ndio maana hapo tumeweka kiti na peni zipo za kutosha, unaandika vizuri, unatulia, unatumbukiza.
Tumetoa maelekezo yamefuatwa. Wapigaji kura tulitoa inputs zetu mkazifuata, na wote tumepiga kura, tumemaliza salama. Sijaona dalili zozote za biases.
Ndio.
Ndio. Mimi naitwa Mwalimu Estomi Hilary Nkwera, ni afisa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, lakini kwa muktadha huu mimi ni mwanachama wa St. Ignatius SACCOS Bukulu.
Maneno gani la kushauri taasisi kwa kuleta uchaguzi, mfumo wa uchaguzi?
Labda kwa siku zijazo, kwa sababu culturally, kiutamaduni mmeonekana ni watu ambao mnapenda haki na uwazi katika zoezi zima la uchaguzi ili watu wajipatie viongozi kwa njia halali.
Inawezekana tukienda kwenye mfumo ambao ni wa kidigital tutakuwa tumeenda kisasa zaidi, lakini so far hata huu ambao tunaendelea nao ambao ni mechanical, ambao ni tunasema yani wa kawaida bila kuwa wa kielektroniki zaidi, bado mzuri, kwa sababu timu yenu imekaa vizuri. Timu yenu imekaa vizuri, haijaonyesha bias, haijaonyesha upendeleo, haijaonyesha kuwa ya upande fulani, hamjaja kwa nia kutuwekea, bali mmetutengenezea mazingira ya kupata wao viongozi ambao sisi wenyewe tumewahitaji. Kwa hiyo mimi naona bado mko vizuri.
Asante sana. Unategemea matokeo gani?
Mimi matokeo yote yatakayotokea yatakuwa matokeo mazuri kwangu, kwa sababu yatakuwa yametokana na mfumo au mchakato ambao wenyewe umekaa vizuri. Kwa hiyo yoyote yale, mwisho wa siku tutakuwa na timu moja ambayo inaongoza St. Ignatius tawi la Bukulu.
Asante sana. Shukrani kwa muda wako.
Asante, Mungu akubariki.